Nizungumzie vitu vichache tu. Yanga walikuja vizuri sana sana, hasasa kwenye uongozi wa Engineer Hersi. Ni uongozi ambao ulikuja kuwa mfano. Kwanza jamaa anajitoa, yeye yuko front kwenye kusajili wachezaji, yuko front kwenye kila kitu. Passion yake, spirit yake iliwagusa watu wengi sana, watu wengi iliwavutia. Passion kwenye mpira, hasa kwenye klabu ya Yanga, spirit yake, namna ya kutafuta wachezaji ambao wana impact, wachezaji wenye faida, talented, iliwavutia watu wengi ambao hata sio watu wa mpira walianza kuvutiwa na namna Engineer Hersi anavyofanya kazi. Engineer Hersi Said sana kaleta makocha wengi sana. Kocha ambaye alikuja kuonyesha mapinduzi Yanga alikuwa ni Nabi. Yaani Nabi alikuja kuwachukua Yanga kutoka level aliyopo akawapeleka next level. Kila mmoja akawa anaiogopa Yanga. Na ndio yeye aliipeleka mpaka fainali ya shirikisho. Nabi akaichukua Yanga kutoka level aliyopo akaipeleka next level, mpaka tukashuhudia wasanii wengi wakawa wanaondoka Simba wanaenda Yanga, kina Diamond, kina nani. Yaani watu wengi wakavutiwa na Yanga namna inavyocheza mpira kupitia Nabi. Men, Yanga walikuwa wanavutia bro. Yanga ya Nabi ilikuwa inavutia kila mtu, Yanga ilikuwa balaa. Habari ikaja kuwashtua wengi baada ya Nabi kuondolewa. Habari iliwashtua wengi sana. Kocha ambaye kaipeleka Yanga fainali ya shirikisho, kawapa ubingwa Yanga wakati Simba ndo walikuwa wanatamba, kaja kuwapa ubingwa Yanga, kaondolewa, kaletwa Gamondi kutoka ambao ni raia wa Argentina. Wengi iliwashtusha, lakini wakamsahau Nabi baada ya Gamondi kufanya vizuri. Gamondi akafanya vizuri, akachukua ligi, lakini kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika anatolewa na Mamelodi kwa mbinde chini ya Gamondi. Watu wakaona yes, sasa huyu ni mrithi sahihi wa Nabi. Game inachezwa kwa Madiba, Yanga wanapiga goli Aziz Ki inakataliwa. Yanga walicheza mpira mpaka wa Afrika Kusini wakaanza kuishabikia Yanga, mpaka mashabiki wa Mamelodi wakashangaa. Mamelodi ilikuwa na watesa akina Al Ahly. Al Ahly anakula mkono, timu zinafungwa na hiyo Mamelodi. Yaani Mamelodi haikamatiki. Yaani ukiambiwa umepangwa na Mamelodi unaanza kuwaza nitafanya nini, taenda kucheza mpira gani nishindane na wale watu akina Makwena pale. Lakini Gamondi kaenda kuprove kwamba mlikuwa sahihi kumfukuza Nabi. Akacheza game pale South Africa mpaka Watanzania ambao walikuwa wanaipinga Yanga, mashabiki wa Simba wakasema yeye hii Yanga hatari. Pigwa mpira mmoja wa maana, Mamelodi wakapigiwa mpira pale, wakanyosha mikono, wanaondoka Afrika Kusini licha kuwa wametolewa, lakini wanaondoka kama mahero, mashujaa. Mitandaoni Yanga wana trend tu. Sasa msimu huu umeanza, Yanga wamefungwa na Tabora, wamefungwa kama game mbili, wakati bado wako klabu bingwa hawajatolewa. Gamondi akatolewa. Kuna watu wakalalamika sana, unamtoa kocha akakupa kombe la ligi, kocha kaipeleka timu klabu bingwa na kaonyesha mpira wa hali ya juu na Mamelodi, why unamuondoa kocha kama huyu? Timu kufungwa mechi mbili unamfukuza kocha, kocha ambaye katoka kumpiga mpinzani wako au mtani wako goli 5, kampiga kamfanya anavyotaka mpinzani wako, mtani wako Simba. Yaani kila sifa anayo, haunamfukuza kocha kama huyu? Ana kila sifa. Unamleta kocha ambaye huko MC Galaxy alikuwa na hali mbaya. Kocha matokeo wakati anatoka kwenye timu yake ya Galaxy alikuwa na hali mbaya na matokeo mabovu. Kafungwa, kafungwa, kashinda sio 2 katika 6, sio kafanya nini? Maana yake ni kwamba takwimu za Ramovic zilikuwa mbovu. Au comes unamleta kwenye timu ambayo ilikuwa juu ya hiyo timu ambayo katoka. How comes? Sawa, watu wakasema ngoja tuone.
Ramovic kafanya kazi, kaanza kurusha vijembe, ligi ya Tanzania mbovu, wachezaji wa Yanga hawako fiti physical. Ha? Kaanza kutoa sababu nyingi. Haya, watu wakampa muda, sawa, hawako fiti, tunakupa muda. Haya, Ramovic kachemka, katolewa klabu bingwa mapema, katolewa kwenye makundi klabu bingwa, yuko nafasi ya tatu, Al Hilal namba 1, MC Alger namba 2, Yanga alafu Mazembe. Manake zimeenda mbili, MC Alger pamoja na Al Hilal. Yanga na Mazembe wametolewa, si ndio? Kuja taratibu. Kwenye ligi hajafungwa. Ukocha anahisi katolewa kwa sababu ya kutolewa klabu bingwa. Bado tunasubiri sifa zianze kusambazwa. Kafanya nini? Huyu Ramovic hakuwa fiti kwa Yanga. Yanga walikuwa na ups and down. Kuna mechi wanacheza vizuri, kuna mechi Yanga wanacheza ovyo licha ya kushinda. Kuna mechi Yanga wanacheza vizuri, wako fiti fatiki. Kuna game Yanga wanacheza ovyo ovyo licha ya kuwa na wachezaji wenye classic player. Kamuondoa. Wakamleta kocha kutoka Singida ambaye ndio Singida wanalalamika, wanasema akatambulishwa Yanga kimakosa. Singida wametoa taarifa hiyo. Wakamchukua yule wakamtambulisha pale. Hii inaonyesha scout ya Yanga kwenye upande wa makocha imeyumba. Wanafanya vitu kwa maneno ya mitandaoni. Maana yake ni kwamba kama unataka kusema kocha ana takwimu mbovu, wakati unamchukua alikuwa na takwimu mbovu hivyo hivyo, hakuwa na takwimu. Na uzuri wa makocha wakiwa wanakuja wanasifiwa bwana. Angalia kocha huyu alioletwa, huyu nani aliotoka Singida, kocha wa kimataifa mwenye viwango vya kimataifa, mwenye viwango vya hali ya juu, mwenye viwango vya nyota 5, anapewa kila aina ya sifa. Mpe mechi 10 tu. Hii Simba na Yanga sijui waga kuna mashetani gani hivi vilabu jamani. Havina uvumilivu kabisa kwa makocha, even kwa wachezaji. Hazina uvumilivu, ndio wamekosa. Simba wanamcheka Yanga, lakini wao walikuwa na janga kama hili, wamefukuza makocha wengi, makocha wengi sana. Kufukuza sio wanakosea, huenda kweli hawajaridhika nayo, ni jambo la kawaida, lakini huwezi kupiga hatua kwa namna hii. Na hapo hata mashabiki wa Yanga wataanza kuingia wasiwasi na uongozi. Kocha unamleta katikati ya msimu, nategemea afanye nini? Katikati ya msimu ligi inaendelea, afanye nini? Hiyo ni mistake kubwa sana. Hapa mnaumiza mashabiki tu. Yaani kwanza timu ikishaingia hivi, kwanza kwenye masuala ya ubingwa unaitoa kabisa. Ikishaanza kuingia hivi, kocha aje mpaka aje aisome ligi, ajue watu wanataka nini. Yaani kwanza kwenye ushindani wa ligi mnampa nguvu mpinzani. Mpaka sasa hivi unaipa nguvu Simba. Yaani unaona kuna vitu haviko stable Yanga. Sio shida iko wapi hivi vilabu? Kuna muda naamini hii klabu imeendelea, haiwezi kushuka tena. Baada ya miaka 3 Simba ilifika level kubwa sana, lakini Simba ikaja kupotea. Yaani mpaka watu wenyewe watu wakashika mdomo. Simba kweli imefika level hii? Yanga wamefanya vizuri misimu mitatu mfululizo. Lakini kinachoendelea kutokea, kinachoenda kutokea ni kudrop tena kwa Yanga. Yaani imekuwa kama, yani ni kama kagame fulani, Simba Yanga inakuja inashuka, inakuja inashuka. Ni hivyo vyenyewe vilabu viwili tu. Namna ligi yetu inavyoenda, kocha anatambulishwa, klabu ambayo kocha katoka wanasema hawajui. Yaani hapa ndo maajabu. Kupitia taarifa ya Singida inaonyesha kocha kaondoka bila matakwa, bila maelewano na Singida. Kavunja mkataba yeye juu kwa juu, sio kimaandishi. Kama kocha alisaini mkataba kimaandishi, anawezaje kuondoka? Na kocha ni professional. How comes kocha aondoke kwenye klabu kubwa kama Singida aende kwenye klabu kubwa kama Yanga? Maana yake kama kweli kocha anaweza akaondoka hivi, ligi yetu bado sana. Kwenye ile nafasi si ya 4 si ya 5 tuitoe. Hatuwezi kuwa ligi bora namba 4. Kocha anaweza akaondoka na jiamlio tu kaondoka nyumbani kwako anahamia timu ya B. Kocha kafanya kazi kwa muda kwenye timu A, leo kaitwa na timu B, kajiondokea tu. Nyinyi mnaamka, ho, kocha kaondoka. Hata nyinyi mna makosa. Yaani kuna vitu vya kisheria lazima viingilie kati.
Yaani haiwezekani. Hatuwezi kujisifu eti ligi namba 4. Ligi namba 4 kocha anaweza kuondoka bila taarifa ya rasmi ya club ambaye alikuwa anafanya kazi. Yaani bila hata taarifa ya ofisi yangu. Na nina mkataba na hiyo ofisi. Tafasiri yake nini? Nina uwezo wa kuchukuliwa hatua za kisheria na nikalipishwa. Ni kosa kisheria. Klabu kubwa kama Yanga isajili kocha, imchukue kocha, imtambulishe na hawana maelewano na Singida, hakuna mchezo unachezwa hapo. Sio kweli. Sio kweli. Basi kama ni hivyo, vilabu vyote vichukuliwe hatua za kinidhamu na TFF. Vichukuliwe hatua. TFF iingilie, ichukue hatua, itoe adhabu kwa Singida na kwa Yanga. Au kama Yanga watambulishe kocha ambaye hayupo kisheria. So kuna vitu vinafanyika haviko sawa ambao vinatuleti sisi bado tuko chini. All the best Yanga na kocha mpya. Na Singida, I think labda watatafuta kocha mwingine. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, kama ni Samir. Tukutane next time.